Bao 3-4 bila, Simba angekuwa bingwa wa Confederation Cup. Kama wangemfunga mtani wao mechi ya mwisho, Simba angekuwa bingwa. Kwa hiyo walikuwa na mechi mbili, lakini maana yake ni maandalizi ya kambi ile ambayo timu ilikuwa na wachezaji wengi wageni, lakini imekwenda kufanikiwa. Kwa hiyo wameiona nafikiri mafanikio waliyopata kutokana na pre-season yao ambayo ilifanyika Ismailia.
Bila shaka Jembe, mashabiki wa Simba naamini Simba yao inaenda kuwapa mafanikio waliopoteza miaka 4 including msimu uliopita bila kikombe chochote. Nini viongozi wa Simba wafanye, wachezaji wa Simba na mashabiki wa Simba kuhakikisha kwamba timu yao inarudi kwenye daraja ambalo wamelizoea?
Kwanza mimi umezungumzia, mimi nianze, wachezaji wanaijua kazi yao. Wanaweza wakafanya vizuri sana uwanjani, na ndio wanachotakiwa kufanya. Wanatakiwa wajitume na wanatakiwa wawe wana malengo, lakini kikubwa sana ni consistency. Hauwezi ukashinda mechi moja nyingine usicheze. Mfano kama unakumbuka, mimi nilikuwa nikizungumza sana kuhusiana na Ahoua, na bahati mbaya sana watu wakawa hawanielewi, lakini watu wengi wa mpira wamenielewa. Kwa sababu bahati nzuri unakuwa unakutana na watu whatever, hata kama uko usafiri sio airport, sijui wapi, unakutana na watu wanakuambia, kuna wale watu wanao comment unasema hivi hivi ili mtu la mpira kweli ili au limetoka huko linapotoka lijui chochote. Ahoua ni mchezaji mzuri lakini alikuwa anapoteza consistency. Ahoua ni mchezaji mzuri lakini alikuwa anakuwa sio msaada mkubwa kwenye mechi muhimu za Simba. Sababu mchezaji mkubwa utamuona kwenye mechi kubwa, yeye ndo anabeba jukumu la kuwa kiongozi wa kuhakikisha timu inafanikiwa. Sasa kama mchezaji ikifika kwenye mechi kubwa, yeye haonekani kabisa. Yaani unakuwa unamuona tu kapita pita, alitoa pasi moja sijui, ukimsifia sana sema alipiga ikagonga mwamba, then what? Hakuna chochote alichosaidia. Hiyo ndio ilikuwa tofauti yangu. Sasa kwa wachezaji wa Simba mfano, Ahoua anakuja msimu wa pili, anatakiwa sio awe Ahoua msimu uliopita. Obviously wale waliobakizwa na Simba kama wamebaki kweli, wanatakiwa wawe msaada kweli kweli. Tulimuona nani huyu Mganda, Mukwala. Alikuwa ni mchezaji ambaye unasema anakuja anatoka anakuja anatoka. Inatakiwa msimu huu awe ana kitu tofauti na cha msimu. Maana ya statistics inatakiwa wapande, lakini tuone kwenye performance yake anapokuwa uwanjani. Baada ya pale sasa tutakuwa tunawaangalia wapya, lakini ili Simba ifanye vizuri sana lazima kuwe kuna muunganiko kwenye upande wa uongozi. Simba imepata bahati nzuri au mbaya, imeingia kwenye mabadiliko. Mabadiliko yao yameshaanza kufanya kazi kabla hayajapitishwa. Kwa maana tayari inajulikana kuna upande wa klabu na kuna upande wa mwekezaji. Kwa Yanga hilo halipo. Mimi sijuagi Yanga katiba yao inasemaje. Maana nyinyi mnajua sasa hivi sababu Yanga kuna matokeo, hakuna kinachotakiwa kuulizwa. Hamtakiwi kuuliza jezi zinaingiza shilingi ngapi, hamtakiwi kuuliza sijui udhamini ni nini, hamtakiwi kuuliza chochote kile. Kwa hiyo tunaliacha. Lakini Simba inaonekana kwenye transformation yao kama inafanya kazi kiutendaji. Kuna upande wa klabu, kuna upande wa mwekezaji. Kinachonishangaza mimi inapofika tu kuna shida ya matokeo na nini, wanaanza kuzozana. Mimi nilikuwa nafikiri wanaitakiwa kuitana wenyewe wakakaa, halafu wakaungana na kuangalia, kwa sababu kweli tunakubaliana Simba walikuwa na timu mpya. Simba ilikuwa imefanya vibaya misimu mitatu mfululizo ikiwa na mwenyekiti tofauti. Baada ya pale yule mwenyekiti akatolewa, akarudi Mohamed Dewji. Msimu mmoja kumuonekana kuna mabadiliko, na ndio maana nasema hivi Simba wamepoteza ubingwa wa mwishoni mara mbili. Ubingwa wa Confederation Cup kwa maana ya shirikisho ya CAF, si ndio? Lakini ubingwa wa ligi kuu kwa maana ya mechi yao dhidi ya Yanga. Sasa kinachowafanya Simba wagombane na kusema huyu hafai huyu hafai ni nini? Kwa kikubwa sasa kwa msimu unaokuja huu wanatakiwa kuungana ili nguvu hiyo ya Simba ianzie juu na waende na ile kauli yao ya Simba nguvu moja. Kwa hiyo kama Simba hawataungana viongozi, mimi nataka kuhakikishia hata chini pia kutakuwa kuna mpasuko, kwa sababu wale viongozi wanapokuwa hawana umoja au hawakubaliani, mule ndani kuna watu wanakuwa wanamuunga mkono kiongozi Isaya Dede, kuna watu wanamuunga mkono kiongozi Ali Mzuri. Kwa obvious ule mpasuko huu unakwenda mpaka chini na unaleta mambo ambayo sio sawa sawa. Sasa ni kazi kwa viongozi kuhakikisha wanaungana ili waweze kupigana pamoja, ili umoja uanzie juu ushuke mpaka chini mwisho, kwa maana utoke kichwani hadi mkiani. Simba si ana mkia.
Hapo bwana, swali moja ambalo nimestudy kitu kidogo unisaidie kwenye jambo la kiufundi. Ukiangalia wachezaji wa Yanga akiwa anatambulishwa, unaweza kuona kile kitengo cha Yanga kinaonyesha video ya mechi ya Kariakoo Derby, kwa maana ile mechi na Simba, wanaonyesha hivi hii mechi tumeshinda na nini, unaona wachezaji pale wanaonyesha kila mchezaji ambaye anakuja. Tofauti labda na Simba sijawahi kuona wakifanya hivyo, lakini pia tunaona Simba wamefungwa mara 5 mfululizo. Sasa uzani hii kiufundi au kispirit, ile hali ya upambanaji inaongezea kitu fulani wachezaji wa Yanga kuijua mazingira ya ile dabi kubwa. Inawezekana anaifahamu anaisikia, Lakini ile sasa kuifahamu atmosphere ya mchezo inakuwa hivi na ikawatia morali, wanaambia bwana, unakofanya kwenye mechi kubwa inakuwa ndo labda ndo utambulisho wako. Auone hiyo inakuwa ni sababu nyingine ambayo inafanya wachezaji labda wa Simba kushindwa kwenye dabi.
Mimi sioni hivyo Isaya, kwa sababu unajua kwanza hii Simba kuifunga Yanga kuifunga Simba mara 5 itakwisha. Unajua nature ya football ndio ilivyo. Yaani mimi nataka kuhakikishia ipo siku itakuja Simba wataifunga tu Yanga. Hiyo lazima ipo. Hatujui kama ni kwenye ligi au kwenye nini FA au ngao ya jamii, itakuja tu. Yaani ni lazima. That is football. Yaani football ilivyo inatoa raha kwa yani kwa mgawanyo, ndio maana football tunaipenda sana. Kwa hiyo itakuja tu with any matter. Yaani iwe kuna siku hiyo alipata red card mchezaji wa Yanga, iwe siku hiyo Yanga walikosa mabao mengi sana, iwe siku hiyo sijui Simba walikuwa wazuri sana, lakini the day will come. Simba aliifunga Yanga miaka 7 mfululizo. Achana na mambo ya nini nimesema wewe. Mechi 5 mfululizo Misimu 7 mfululizo Yanga hawajawahi kumfunga Simba. Na hapo wakikutana Yanga kijitahidi, Mungu akamsaidia sare. Inayofuatia akafungwa 7 years. Lakini end of the day Yanga alimfunga Simba, na nakumbuka kama sikumbuki vizuri, lakini nakumbuka siku Yanga anatoka kwenye hicho kifungo alimfunga Simba hizi 3. Na nafikiri itakuwa ni mechi ya Mwanza kama sijasahau au vipi, ilikuwa imechezewa Mwanza, na hata wachezaji wa Simba walionekana kuwadhihaki dhihaki wachezaji wa Yanga kwamba yeye hawapiga kesho piga 5, walikutana mazoezini. Kwa hiyo ikabidi, kwa sababu siku ilikuwa ni hiyo moja, na unajua ni sheria kwamba ni lazima watu wafanye mazoezi kabla ya mechi. Nafikiri uwanja ulikuwa Kirumba kama sijakosea, wakafanya nusu nusu, hawa huku hawa huku. Kwa wachezaji wa Yanga wa Simba wakienda mpira kule, anasema lete mpira huyo, kesho kazi mnayo, piga nyingi sana. Kwa hiyo unarudishwa ule mpira kule, lakini wachezaji wa Yanga kwa wamekaa kimya tu. Mechi siku ya mechi kesho yake Simba kala hizi 3. Ikiwa Yanga ambayo imefungwa misimu 7 inatoka sasa kwenye kifungo. And the day Simba itatoka. Haya mambo ya kuwaonyesha wachezaji video sijui na nini, nafikiri mimi kwangu naona kama ni kutengeneza content. Mchezaji yoyote ambaye ni serious anaweza akaangalia, na mchezaji hawezi kuwa motivated kwa sababu ya kuifunga Yanga au Simba, kwa sababu malengo makubwa ya timu kwenye kizazi chetu cha sasa ukiachana na zamani ni kuchukua ubingwa. Hilo ndio jambo la kwanza. Alafu cha pili ni burudani, kumfunga mtani wako, kwa sababu end of the day ukimfunga mtani ni tatu zile zile kama ambazo ukimfunga Kagera au timu nyingine. Kwa hiyo mimi naliona hilo Yanga kama wanaichukulia kutengeneza tu content na kutaka kuonyesha tumemuonyesha kadhalika na kadhalika, lakini mimi kwangu sioni kama lina muhimu sana.
Jembe, timu ya taifa Tanzania, CHAN imekuja nyumbani, hamasa imefanyika kubwa, lakini Mungu amenijalia mechi ya kwanza tumemfunga.